Wamemfukuza nani? Foili. Ah, nguo zake. Eh? Au wamemsafirishia. Mimi kwanza nataka tuwaulize watu wa diplomasia. Inaruhusiwa kumfukuza kazi mwajiriwa wa Tanzania ukamfukuzie kazi Malawi? Ah, ilikuwa wanaume wana mikazo, wanaume hawanuni. Mmeona tofauti ya minuno na mikazo. Sisi kocha wetu ana mikazo. Kila mtu anarekodi vizuri hapa, ananipata eh? Wewe unanipata vizuri ukaona unapata masikio. Unanipata vizuri eh? Natakiwa nitokee sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kurejea salama Dar es Salaam Tanzania, na kwa kutujalia kupata ushindi, sio tu ushindi, ni ushindi kweli, ni michuano mikubwa yenye hadhi kubwa ya ligi ya mabingwa dhidi ya timu ngeni, lakini timu ngumu kweli kweli, Nsingizini Hotspurs. Tumefanikiwa, tumepata ushindi. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao, kutokana na malengo tuliyojiwekea na mabadiliko ya timu yetu ambayo tumeifanya ndani ya wiki mbili hizi, yameisaidia Simba Sports Club kuweza kupata ushindi ambao tulihitaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev, ambaye ndani ya kipindi cha muda mfupi tulimkabidhi mfupa mgumu, lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi ameweza na amefanikiwa kuibadilisha Simba, na hatimaye jana kila mwana Simba ameiona Simba ambayo aliitamani kwa miaka mingi. Yote kwa yote, tumemaliza mechi ya kwanza, tumeshinda, lakini bado hatujafuzu. Na hili kila mwana Simba anapaswa kuelewa hilo, ya kwamba tumeshinda lakini bado hatujafuzu. Kufuzu ni kukamilika kwa michezo yote miwili. Tayari tumemaliza mchezo wa kwanza, tumebakisha mchezo wa pili ambao ni tarehe 26. Dakika 90 za tarehe 26 Jumapili ndizo ambazo zitatuhakikishia ya kwamba tumefuzu ama la. Lakini yote kwa yote, sisi tuna kila sababu ya kujivunia hiki ambacho tumekipata. Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Ukiangalia Afrika zimechezwa mechi nyingi, lakini timu mbili tu ndizo ambazo zimeweza kupata ushindi wa magoli matatu kwenda mbele ugenini, Mamelodi pamoja na mnyama Simba Sports Club. Ndio muone ya kwamba haikuwa nyepesi hata kidogo kwa Simba kupata ushindi ule, na ndio maana tuna kila sababu sisi wana Simba kujivunia ambacho tumekipata, kufurahia ambacho tumekipata, lakini kubwa kabisa ni kuchukua ushindi ule na kuangalia mechi ya marudiano tunaingiaje Benjamin Mkapa.
Pira tatu kama limelipa sasa. Tupe maneno kidogo kuhusiana na kocha Pantev.
Ya wakati tunamchukua Dimitar Pantev, maneno yalikuwa mengi, lakini sisi tulikuwa tunajua tunafanya kitu gani na tumemleta mtu wa aina gani. Tulifahamu filosofi yake ya ufundishaji, tunafahamu ubora wake, tunazijua mbinu zake na tunajua maarifa yake aliyokuwa nayo, na ndio maana tukaamua kuvunja benki na kuingia Botswana na kumchukua Dimitar Pantev. Hizi ni wiki mbili tu ndizo ambazo Dimitar amekaa na timu yetu na tumeona mabadiliko makubwa kweli kweli. Unaweza kusema kwamba amekaa na hii Simba kwa muda wa mwaka mmoja pengine, lakini ni siku 14 tu kuanzia tarehe 28 mpaka mechi imefika tarehe 19, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Pira mikazo tumeliona, pira tatu tumeliona, pira la kibabe kweli kweli tumeliona. Tumeona kasi kwenye timu yetu, tumeona pasi za Hakika kwenye timu yetu tumeona mashambulizi mfululizo kwenye timu yetu, tumeona wachezaji wanacheza bila kuchoka kama mashine, tumeona wachezaji wakishambulia na wakikaba muda wote, na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka.
Ahmed, kabla mchezo uliandika andiko na kuwapa nini wana Simba kwamba Nsingizini sio wapinzani wa kuchukulia poa. Pengine mliingia kwa kuheshimu Nsingizini kwenye mchezo wa ligi.
Kwenye ligi mabingwa lazima umheshimu kila mtu. Ukiingia kimazoea mazoea utafanywa vibaya tu, utafanywa vibaya. Kuna watu hawana majina makubwa lakini wanakufanya vibaya, na tumeshaona watu wamefanywa vibaya. Kwa hiyo ilikuwa lazima na sisi unamuona nani, yani Orlando Pirates amekula chuma tatu Kongo jana.
Kina nani hao?
Kwa hiyo uone ya kwamba ukiingia kimazoea mazoea unachezea mdude kweli kweli na unapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tulimtazama huyu bwana Nsingizini na tukasema wacha tumchukulie mithili ya mpinzani mkubwa ambaye tunakwenda kukutana naye. Lakini kama haitoshi, ukimwangalia kwenye record za CAF hayupo, ni timu geni. Ukimwangalia sijui kwenye renki sijui kwenye nini, ni timu geni, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri kweli kweli, na ndio timu kule kule Eswatini. Kwa hiyo tukasema tukimchukulia kawaida, tukiendelea kujivunia ya kwamba sisi ni namba 5 Afrika, atakuja kutuvua taulo ukweni huyu. Pili na kwenda kupambana na mkubwa mwenzetu, tukamheshimu, tukafanya maandalizi yote makubwa, na hatimaye discipline ambayo tuliiwekeza kwake ikaweza kutulipa, na hatimaye tukamfunga mabao matatu kwa haja na furaha kubwa kweli kweli. Lakini jambo ambalo mimi limenitisha sana ni mwalimu Pantev hajafurahishwa na performance ya timu yake. Wakati sisi wengine tukiwa tumekosa usingizi jana tunashangilia mwanzo mwisho, tumezunguka Eswatini nzima kushangilia, mwalimu anasema yeye hajaridhishwa. Nikawaza kama mwalimu hajaridhika na hii performance ambayo sisi tunaiona pale, mwalimu hajaridhishwa na performance. Na nini kinashtua zaidi, mwalimu hashangilii, yani kama vile hana bandama. Limefungwa, watu tukashangilia vibaya mno, yeye wala hata ajitikisi. Goli la tatu limefungwa, hala. Baada ya mechi kuisha akapiga makofi mawili tu, alafu akaambia vijana tuondoke. Ni hatari. Ilikuwa wanaume wana mikazo, wanaume hawanuni. Mmeona tofauti ya minuno na mikazo. Sisi kocha wetu ana mikazo. Ni kijani ni chama tawala, wanatoka kwenye kampeni, sikujua kama ni wao.
Hujaona wachezaji kabisa.
Si sijawaona matokeo yao, nimeyapata kaka. Sio jambo la kuchekesha.
Lakini si ndio dua zako?
Zimeanza kujibiwa.
Maana ulisema unataka mbakie peke yenu.
Sasa tusimalize maneno. Tusimalize maneno. Wamemfukuza nani? Foili. Nguo zake. Au wamemsafirishia. Mimi kwanza nataka tuwaulize watu wa diplomasia. Inaruhusiwa kumfukuza kazi mwajiriwa wa Tanzania ukamfukuzie kazi Malawi? Yaani nataka nijue kidemokrasia hiyo, nini kidiplomasia hiyo imekaaje? Na nyinyi mnisaidie kuuliza wataalamu wa diplomasia. Mtu kaajiriwa Tanzania, ajira yake iko Tanzania, vibali vya kazi vyake viko Tanzania, alafu anakwenda kufukuziwa kazi Malawi, inaruhusiwa kidiplomasia?
Ni kama ulikuwa unamtetea sana kweli.
Foili ni mtu mzuri.
Ya, Fueli kusema kweli wamemonea. Wamemonea. Ni best coach. Ni kocha wa maana kweli kweli. Kocha na vyeti vingi ukipanga kutoka hapa airport vinafika mpaka Kisarawe. Vyeti vya kusoma baba. Lakini wamemonea maskini ya Mungu. Mimi nitaka wabaki naye mpaka washushe daraja.